Order. Order. Oi, A class. Mwalimu. Order, order. Please. You know, when a bird stays too long on a tree, it attracts even stones from kids. So tafadhali, a real man should talk if more 4 minutes.
Bunge power. Bunge power. Tusikizane hapa. Bunge power. Kuna jamaa anasikia hapa amewakasirisha sana. So tuanze hivyo. Tuanze hivi. Ruto must. Ruto must. Ruto must. Wasituletee bwana. Acha tuanze hapa. Mimi leo niko na agenda mbili. Kiasi tusikizane tu, mtapata time mtaongea. Leo niko na agenda mbili na time mnaona hakuna. So tusikizane tu tuende haraka haraka. Agenda yangu ya kwanza ni Bomas, agenda ya pili ni ya MPs. Tuanze na hiyo ya Bomas haraka haraka. Sasa wacha niwaulize, nyinyi mnajua Bomas mahali iko? Mnajua pahali Bomas iko? Mmefika Bomas? Nyinyi mkiangalia hiyo Bomas value yake ni kama pesa ngapi? Inaweza fika 1 billion. Mkiangalia tu bila land, manyumba tu. Mkiangalia tu inaweza fika 1 billion. Sasa sikia hapa ile maajabu iko kwa hii serikali. Hii Bomas imefanyiwa renovation 2022 nadhani na Uhuru, imefanyiwa na 96 million shillings. Hata sio hiyo billion, Isaac. Hiyo ilikuwa ya KICC. Ya Bomas imefanyiwa renovation 96 million shillings. Miaka mbili tu zimepita. Sasa tuanze na ile significance ya Bomas. Bomas ni center ya utamaduni, Bomas ni conference facility. Bomas inatumika tu kueneza tuseme tu utamaduni sana sana. So inatuletea tourism revenue na ina promote culture ya Kenya na inaleta tu revenue kidogo ya ticket sales. Sasa hiyo valuation ya Bomas haiwezi fika 1 billion bila hiyo land valuation, buildings tu peke yake na hiyo facility. Sasa wamerenovate Bomas na 96 million, miaka mbili tu zimepita, hawajachoka. 2024 wamerudi tena na wanataka kurenovate the same same Bomas na hata si 1 million, si 1 billion, wanataka kuirenovate na 31 billion. Sasa nyinyi mnakubali hiyo maneno? Kwani nyinyi ni watoto? Kwani huyu jamaa anawaona aje? Mimi niliwaambia hii serikali inatengeneza pesa mara mbili. Mambo ya kwanza ni wizi, ya pili ni wizi. Hakuna njia ingine. Wizi number 1, number 2 wizi. Na hii wizi inatumiwa kwa hizi contracts, hizi PPPs. Kwanza hizi PPPs mjue ni za Ruto. Msiambiwe oh Murkomen alileta, oh sijui saa hii Duale ataleta ya hospitali, mjue si ya Duale. Hizi PPPs ni za Ruto. Ni njama yake ya kukula. Na sababu hawezi enda pale CBK aseme nipeeni pesa, anakula na hii contract yenu. Sasa hii Turkish company imepewa renovation ya Bomas na 31 billion. Muende mchunguze, mnaweza pata hiyo Turkish company ni Ruto. Si nyinyi mnajua Adani alikuwa Ruto, si mnajua? Si ndio alimleta? Na akachukua mzee wetu, sijui kwa nini Raila alijiingiza kwa hiyo mix. Nyinyi mnajua Adani ni mbaya, akamtetea. Sasa nyinyi mnakubali Bomas ifanyiwe renovation na 31 billion? Mnakubali? Hii KICC valuation yake ni 6 billion. Hii KICC, si mnaijua? Sasa imagine kama valuation ya KICC ni 6 billion, ya Bomas haifiki 2 billion na wanataka kuirenovate na 30 times the value of the property. Hiyo mnakubali? Haya, tumalize hapa kwa jamaa hawa ma MP. Hawa majamaa ma MP wametuzoea. Semeni wametuzoea. Hawa ma MP tuko nao, hakuna kazi wanajua. Ya kwanza, hii legislation hawawezi. Legislation ni kutengeneza sheria. Do you know hizi bills zenye ziko parliament mingi sio wabunge wenu wanatengeneza? Nyinyi mnajua ile finance bill ya 2024 haikuwa ya wabunge. Si mnajua mwenye aliandika? Mnataka tuseme? Endeni muangalie, si mnajua mwenye aliandika? Sasa kama wameshindwa na legislation, sio ni ya kwanza wameshindwa. Tuingie kwa hii representation. Hapa kwa ground mnasema aje? Mnasema Ruto must go. Nyinyi mmesikia MP wenu akisema Ruto must go ama akisema 10 bila break? Mmesikia gani? Si umesikia 10 bila break? Ni kumaanisha hapo kwa representation wameanguka ama hawajaanguka? Tumalize kwa hii ya mwisho. Inakuaga representation, legislation na oversight. Ile oversight ya ile upuzi iko kwa hii serikali imebaki na nani? Si wameachia Auditor General na control of budget. Kuna MP mwingine mmeona akifanya oversight hii Kenya? Kuna mmoja Alikuwa kwa serikali ali oversight? Hapana. So tukubaliane hapa, ma MPs wenu wameanguka ama hawajaanguka? Si wameanguka? Si wote wako chini? Hawa jamaa tunafaa tuwapeleke nyumbani. Sababu ma MP wenye tuko nao ni kwaya ya Ruto, ma MP tuko nayo ni ma don't care. Semeni don't care. Hawajali sababu mfuko yao imejaa. Ma MP wenye tuko nao wote ni wezi. Na ndio sababu walichaguliwa na hii kiti wakitafuta CDF. Ukitoa CDF, ma MP wote wataachana na hiyo kiti. Ni wizi tu wanataka. Mbona hawataki kiti ya senator? Mbona hawataki kiti ya MCA? Ndio waibe CDF.
Thank you very much. You know, we don't have those technological infrastructure whereby if someone talk, you can put off the nini.